Wa wakuu wa taasisi na wenye viti, tukiwa na kongamano la pamoja sasa. Tuliwahi fanya kipindi cha nyuma, lakini ni tofauti na kongamano hili ambalo tunaenda kulifanyia tukiwa Arusha. Nawashukuru sana uongozi wa CEO Forums ambako Moshingi na Bileila ni viongozi kule, lakini pia wenzetu wa taasisi ya uongozi, kwa kuwa pamoja ndo tumefanya kazi ya kwenda kufanya hili kongamano ili liweze kufanyika na liweze kuwepo. Kongamano letu litaanza, au mkutano wetu, niite mkutano maana kongamano nafikiri ni tofauti. Huu ni mkutano wa kazi, ni kikao kazi. Kitaanza tarehe 19, mgeni rasmi akiwa ni Rais wa awamu ya sita, Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye atakibariki, lakini pia atatoa mwelekeo wa yale anayoyataka katika kikao kile. Labda nizungumze kidogo katika hilo. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani alijitanabaisha kwa mambo manne, wanaita the 4 R's. Sasa Kiswahili chake itabidi nikitafute vizuri. Ni la kwanza ni reconciliation, kwa sababu nafikiri kulikuwa na sababu kubwa sana ya kuwa na maridhiano kama nchi. La pili ilikuwa ni resilience. Resilience sasa nafikiri wakati mwingine ni kuendelea kupambana, kushikamana, kuyahimili au kuendelea na yale mazuri yaliyopo, lakini unaendelea nayo ukiwa unapambana nayo. And then la tatu ilikuwa ni reforms. Na hii ni aspect ya mabadiliko. Sasa reforms inaweza ikawa ni reforms za kisiasa, inaweza ikawa ni reforms za uchumi and so forth. Alafu la mwisho ni rebuilding. Sasa rebuilding hivyo hivyo nayo mna rebuild kisiasa, mna rebuild kiuchumi and so forth. Kwa hiyo hizi ndizo 4R ambazo Mheshimiwa Rais anazisimamia na alijitambulisha nazo. Sasa sisi kama ofisi ya msajili na taasisi zake zote, sisi nafikiri kuna zile R mbili za mwisho zinazotuhusu. Kwa ofisi ya msajili sisi tunasimama sana na ile R ya reforms, kwa sababu rais kazi yake ni kuzungumza yale makubwa anayotaka kuyatamani kuyaona, and then utekelezaji unafanyika na watu wake wote aliowateua, wasaidizi wake. Sasa tutakapokuwa huko kuna vitu vichache ambavyo tutavifanya, labda nikumbushie tu na nijaribu kuvisummarize. Tuna vitu vingi, tuna ajenda nyingi kidogo, na ndio maana tuna siku tatu. Ni kikao cha kazi hasa, kikao ambacho tunaanza saa 2 na kumaliza ni saa 12 jioni. Lakini tunafanya hivyo kwa sababu tunafikiri kwamba ni muhimu sana tukakaa tukawa katika serious sessions ambazo tunajadili mambo makubwa na namna gani ambavyo tunaweza tukasaidia nchi. Ya kwanza nasema tutapitia kwa pamoja na kukumbushana juu ya umuhimu wa mambo ambayo wenye viti na watendaji wakuu wanapaswa kuzingatia katika usimamizi na utendaji wao wa kazi za kila siku. Kwa sababu tusipokumbushana katika hilo, ni rahisi kumuona mwenyekiti na bodi wanafanya kazi za management, au management inakuwa kipofu, haitambui majukumu ya bodi, and then unakuta kuna migogoro isiyo ya lazima. Kwa hiyo tunatamani pande mbili hizi lazima tuendelee kujenga capacity, lazima tuendelee kukumbushana. Kuna mabadiliko mengi sasa hivi ya kiutawala, ya teknolojia. Basi watu tunapaswa kujua ni jinsi gani ambavyo pande mbili zinatakiwa zicollaborate ili kuhakikisha kwamba kunakuwa na ufanisi mzuri. Lakini pili, tutawapitisha au tutapitia kwa pamoja kwenye maboresho ya usimamizi wa taasisi pamoja na vigezo vya utendaji kazi ambavyo ofisi ya msajili wa hazina sasa imeenda kuvileta. Na ndio maana tumesema baadhi ya taasisi sasa tunaziachia uhuru zaidi kwa sababu kuna vigezo vipya na ambavyo tumevileta, lakini pia kuna namna mpya ya usimamizi ambayo ndani ya ofisi ya msajili tumeenda ku introduce. Kwa hiyo tutapelekana pamoja ili waweze kuelewa kwa kina, ili kuweze kuwa na uulizaji wa maswali. Tukitoka pale sote tunakuwa tumeshika kitu kimoja, tunafahamu kabisa kwamba nini unatakiwa ukifanye TR, ofisi ya msajili.
Watakufuatilia kwenye maeneo gani na vigezo vya ofisi yetu. Sasa kwa nini vigezo tumevitengeneza vipya? Kwa sababu zamani tulikuwa na vigezo ambavyo vilikuwa havijaangalia taasisi. Lakini ukiangalia, unapokuwa unamsimamia mtu kama TANESCO, unapokuwa unamsimamia mtu kama Muhimbili au Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hawa kazi zao almost ziko tofauti. Kwa lazima vigezo viendane kutegemeana na sekta ambayo mtu anahusika. Sawa? Lakini la pili, lazima kigezo kiendane kutegemeana na asili ya ile taasisi inavyofanya kazi yake. Je, hii taasisi ni ya kutengeneza faida au ni ya kutoa huduma? Hii taasisi ni ya kuregulate? Kwa sababu anaye regulate ukitaka atengeneze faida, yani ukitaka kumbane kwa vigezo vya faida, ndio ile ambayo unakuta sasa na fees na kila kitu zinazidi kuongezeka na kila mtu anakuwa analalamika, ah, bwana, kuomba vibali huku gharama ziko juu, zinazidi kupanda, zinazidi kupanda. Gharama za kuendesha biashara zimekuwa ngumu, fine zinakuwa nyingi. Kwa hao watu lazima tuwaseti kwa vigezo vilivyo tofauti, na lengo ni kwamba pia wakishavifahamu basi hata tunapopimana mtu awe ana expect anachopimwa ni nini, na anapoambiwa bwana umeshindwa, umeharibu kazi, au wewe tunaona hapa hujatosheleza vizuri, au hapa umefiti sana, hebu tukupeleke sehemu nyingine ile tukakufaidi zaidi kama nchi, iwe inakuwa iko wazi wala haina habari zingine zozote. Lingine tutakalofanya ni kwenda kujadili na kupitia juu ya maandalizi ya dira ya maendeleo ya taifa, hii Tanzania Development Vision 2050. Kwa hiyo ndani ya zile siku tatu kuna session ambayo tutaenda kufanya hilo jambo. Sasa lile kundi lililopo pale la watu zaidi ya au takriban 600 ni kundi muhimu sana kwa nchi hii. Nikisema ni kundi muhimu kwa sababu unapoangalia kwenye bodi za wakurugenzi, zile bodi za wakurugenzi zina wastaafu wenye ujuzi wengi, au niseme watu wenye ujuzi wengi. Maana nisema wastaafu, mara nyingi mtu mstaafu anaona kama aliyezeeka amechoka. Lakini niseme una watu walio kufunzi sijui, au watu ambao wamehitimu vizuri kwenye baadhi ya majukumu yao. Unakuta tuna ma CDF wote wamo mle ndani, wakuu wa majeshi wastaafu. Hawa wako very strong kwenye strategic aspect, na hata strategy tunasema zilianzia jeshi. Makatibu viongozi wakuu wapo, tunawatumia kwenye hizi bodi. Kwa hiyo nao wana perspective nzuri sana ya kujua vitu vingi. Una makatibu wakuu wa zamani wengi wapo, una baadhi ya mawaziri, na unachukua wale ambao bwana walifanya vizuri, unasema huyu tunafikiri alifanya vizuri, bado ana nguvu, hebu tuendelee kumtumia. Kwa hiyo una watu wengi ambao walifanya vizuri na ambao bado wana nguvu, huwa tunarudisha kuwatumia baki kwenye hizi bodi, kwa sababu wanakuja sasa kama wasimamizi, sio watendaji. That's a major difference. Sasa nasema kwamba unapokuwa na kundi lenye mchanganyiko hivi, una ma CEO wa zamani mle, una mawaziri wa zamani nimesema, makatibu wakuu kama nilivyosema. Unapokuwa na kundi lenye mchanganyiko huu mkubwa, ni kundi ambalo lina mawazo na ujuzi mwingi tofauti sana. Huwa anasema pengine katika makusanyiko tunayofanyaga Tanzania, labda ndio kundi kubwa ambalo huwa linakuwa ndani ya chumba kimoja lenye ujuzi mpana sana. Ujuzi mpana sana ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo tunafikiri lile kundi ni vizuri likatupa jicho kidogo kwenye Tanzania Development Vision 2050 kuweka michango, lakini kuna kamati maalum inayodili na hiyo, kuna timu maalum chini ya tume ya mipango wanaendelea. Kwa hiyo tutawapa hiyo nafasi ili waweze kuwashirikisha na hawa watu waweze kushiriki kwa umahiri wao na weledi ambao wameujenga kwa nafasi tofauti. Lakini pili, tutaenda kujadili changamoto mbalimbali za kiuendeshaji katika taasisi zetu tulizonazo na kuainisha mikakati ya kukabiliana nazo, kwa sababu kuna watu ambao kwao ni changamoto, kuna watu wengine hizo hizo changamoto wamezifanya vizuri kwa urahisi, lakini mkiwa mbalimbali hamjui, lakini tukiwa pamoja pale ni rahisi ndani ya nyumba moja kuzungumza na kueleweshana haya mambo na kufundishana. La tatu obviously, lingine la tano itakuwa ni mafunzo, kupata mafunzo mbalimbali ya uongozi ili kuboresha utendaji wetu kama viongozi. Kwa hiyo pia tuna session mbalimbali za mafunzo ya uongozi, iwe ni mambo ya communication strategy, mambo ya branding, mambo ya governance yatakuwepo pale, kukumbushana wajibu wetu kwenye sheria za CAG na ukaguzi unavyofanyika, kwenye mambo ya PPRA, mabadiliko yanayoenda kufanyika watu waweze kuyajua, kwenye mambo ya maadili, jinsi gani maadili serikalini yanavyotakiwa yawepo na nini kinafanyika ili waweze tuweze kuyashika kwa kina. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo kimsingi Tutaenda kwa ufupi, tunamezungumza hayo mambo matano ambao kwa ufupi sana tutaenda kuyafanya. Pamoja na hayo, this time around, kwa sababu ni mara ya kwanza na ni culture mpya tunaianza na ni kitu ambacho kitakuwepo consistent, tunataka hii pia iwe ni changamoto kila tunapokutana. This time kutakuwa na recognition ya baadhi ya taasisi ambazo zimefanya vizuri, na tumeweka recognition katika category 4. Kategori ya kwanza, kwa taasisi zinazofanya biashara huwa wanatakiwa wachangie, watoe dividend. Na sisi taasisi za biashara kuna zile ambazo tunamiliki 100% au zaidi ya 50% na zile ambazo tunamiliki chini ya 50% tunaita minority shareholding. Sasa kutakuwa na zawadi au kuwatambua na zawadi itakayofanywa siku ya kwanza na Mheshimiwa Rais ya kutambua taasisi kwanza katika zile tunazomiliki kwa asilimia kubwa ambako sisi ni majority shareholder, wale waliofanya vizuri. Kwa tutakuwa na watano watakao kuwa mentioned, watatu watakaoenda kupata ngao zao za kuchangia faida nzuri katika dividend. Lakini pili, tuna taasisi zile ambazo sisi ni minority. Minority tunazo nyingi ambako tuna 50% kushuka chini. Ndo akina NMB, akina NBC, akina Tipa, akina Puma Energy ukiona barabarani huko, na mashirika kadhaa mengi tu ambayo tunayamiliki. Akina TCC bado tumo mle, tuna vishare vyetu kule and so forth. Kwa hiyo tutaenda katika hizi taasisi nazo ambazo tuna minority shareholding nazo tutaenda kuzitambua tano ambazo zime contribute the highest amount of dividend, lakini tatu zitakazoenda kupata ngao. Kwa hiyo nayo inaenda kufanyika. Hizo ni taasisi za kibiashara. Kuna zile ambazo sio taasisi za kibiashara. Hasa zile ambazo sio za kibiashara ni pamoja na regulatory authorities na taasisi zingine za huduma. Lakini hizi pale ambapo zinajiendesha vizuri zinapaswa, sio pale, kimsingi zinatakiwa zijiendeshe vizuri. Na kwa kuwa zinatakiwa zijiendeshe vizuri, zinatakiwa pia ziweze kuchangia. Kwa hiyo hizi nazo tutaenda kuzitambua, na hizi huwa zinachangia 15% ya pato lao. Kwa hiyo hizi nazo tutaenda kuzitambua tano zilizoleta kiwango kikubwa, lakini tatu ambazo zitakuwa recognized. Kuna category hizo sasa zinakuwa ni category tatu. Kuna category ya nne ambayo kuna taasisi ambazo nasema zilizozalisha faida nyingi. Unaweza ukazalisha faida nyingi na kwa makusudi serikali kaamua kwamba wewe mwaka huu hatutakutaka uchangie hela nyingi kwa sababu labda kuna uwekezaji mkubwa unaotakiwa. Kwa mfano, kama TANESCO anaweza akasema, akaleta hoja yake kwamba bwana, mimi na mitambo mingi, baadaye ni serikali kunipa hela ya kwenda kufanya ujenzi wangu katika miundo yangu au wenzetu ya kampuni yote, basi naombeni hii pesa nibaki nayo ili niende kufanya uwekezaji. Na tuna uwezo wa kusema ndio au uwezo wa kusema hapana. Lakini huyu amezalisha faida kubwa. Kama hakuzalisha, kama amezalisha faida kubwa na kwenye hizi sifa zingine hataonekana, tunataka tu encourage a best performing practice, tutakutambua. Kwa hiyo nazo tutakuwa nazo tano, ambapo tatu zitapata ngao yake na lakini katika hizo tano ambazo ni mentioned. Kwa hiyo mwaka huu tunadili na yaliyo mazuri.
Napenda kuishukuru sana Ofisi ya Msajili wa Hazina kwa kuorganize kwanza kikao cha leo, lakini most importantly kuorganize hicho kikao kazi ambacho kinaenda kufanyika katika jiji la Arusha kuanzia tarehe 19 hadi tarehe 21 mwezi huu katika ukumbi wa AICC pale jijini Arusha. Kikao hiki ni muhimu sana kama alivyosema msajili wa hazina, ambapo wenye viti pamoja na wakurugenzi watendaji wa taasisi zote za umma zitakuwa pamoja kujadiliana mambo mbalimbali ambayo ni muhimu katika kufanya reform za taasisi hizi ili ziweze kucontribute positively kwenye ukuaji wa uchumi wa Tanzania. Mimi nitashiriki na ninawaomba viongozi wenzangu nao washiriki, wakurugenzi pamoja na wenyeviti wao wa bodi. Kwa kifupi tu niseme machache kuhusu CEO Forum, CEO of Public Entities Forum, ambapo mimi ni mwenyekiti wa forum hiyo, ambapo ni mkusanyiko wa wakurugenzi watendaji wa taasisi zote za umma.
Na lengo letu kubwa ni kujenga platform moja muhimu sana ambayo moja, tunakuwa tunafahamiana, pili, tunaweza kusaidiana na kushirikiana, lakini vile vile kushare experience. Na tunaamini kwa pamoja tukiweza kureform taasisi zetu kwa pamoja tutakuwa na Tanzania mpya ambayo kwa kweli itakuwa iko chanya na inaweza kwenda mbele. Na kama alivyosema mkurugenzi, msajili wa hazina, kikao hiki Mheshimiwa Rais atatupa maono yake yetu kwetu sisi na mategemeo yake kwetu sisi, na tuwaashue wa Tanzania kwamba we are committed rebuilding this nation, this beautiful nation called Tanzania. Asanteni sana, tukutane Arusha tarehe 19 kwenye siku ya ufunguzi.